Angazia masuala ya elimu, mtazamaji. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amekariri kwamba shule hazitafungwa. Hii ni licha ya visa vipya vya maambukizi ya korona kuripotiwa na kuongezeka humu nchini. Magoha akitoa wito wa kuwepo kwa juhudi za pamoja ni katika kuhakikisha kwamba kuna usalama wa wanafunzi, na waziri huyo alithibitisha kwamba wanafunzi wapatao milioni 3 wa darasa la 8, gredi ya 4 na kidato cha 4 wamerejelea masomo katika awamu yao ya kwanza ya kufunguliwa tena kwa shule. Haya yanajiri, mtazamaji, huku mwanafunzi mmoja wa kidato cha 4 kwenye kaunti ya Machakos akithibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19.
You have seen that since the bars were open, certain things have happened and we have had spikes. And what we are now doing, the three ministries, Interior, Health and Education, we are auditing the process of the last 2 weeks. And if a decision shall be made, it will be made based on facts. Nobody is thinking of closing the schools again, and nobody is thinking of rushing to reopen the others. We are happy that we opened schools for 3 million of our children in grade 4, standard 8, and form 4. And we are also very happy to announce that so far there is nothing major that has happened that can shake our resolve. Both the Ministries of Health and Education, together with the Ministry of Interior, are continuously monitoring the progress of our children.